Hapa ni katikati ya jiji la Dar es Salaam ambako hii leo kumefanyika hafla ya utiaji saini wa makubaliano ya ubia baina ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC pamoja na wabia hao kwa ajili ya utekelezaji wa miradi 21 ya ubia. Akiwa hapo, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amelitaka Shirika la Nyumba la Taifa NHC kuhakikisha kuwa miradi ya zamani ya ubia inayoendelea kutekelezwa inasimamiwa ipasavyo ili kuweza kukamilika kwa haraka na kuleta tija iliyokusudiwa.
Mkurugenzi Mkuu, ninatambua pia kuwa ipo miradi kadhaa ambayo tangu muingie ubia kabla ya marekebisho ya sera hii mpya bado haijakamilika. Aidha, nafahamu kuwa mmeanza kuchukua hatua ya kuwanyang'anya wabia waliolegalega katika mikoa ya Arusha, Morogoro na Dar es Salaam. Huu ni uamuzi sahihi na endeleeni kuitwaa miradi yote iliyosimamiwa ili muiendeleze iweze kuleta tija kwa shirika na taifa letu. Kadhalika, natambua bado kuna miradi ya ubia ya zamani ambayo inaendelea kukamilishwa. Hakikisheni mnasimamia kikamilifu ili nayo iweze kukamilika mapema iwezekanavyo.
Awali, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Hamad Abdallah Hamad amesema miradi inayotarajiwa kutekelezwa itaongeza idadi ya nyumba za kuishi pamoja na maeneo ya biashara na hivyo kuchangia kutatua changamoto ya makazi bora na maeneo bora ya kibiashara.
Lakini miradi hii ambayo tunategemea sasa kuifanya itakuwa na tija kubwa sana kwa shirika. Hii miradi 21 ambayo imeidhinishwa ina thamani ya bilioni 271, ambayo ukilinganisha na thamani ya ardhi ambayo leo hii shirika inaitoa ambayo ni ya bilioni 59. Na mathalani kwa eneo tu la Kariakoo niweze kuonyesha tija hiyo ambayo tuna wapangaji jumla 190 katika eneo ambalo tunavunja nyumba 16. Tuna maduka 118, lakini tuna nyumba za makazi 72. Baada ya ujenzi kukamilika, tunategemea tutakuwa na wapangaji 2011. Yaani kutoka kwa wapangaji 190 tutakuwa na wapangaji 2011. Na wapangaji wa maduka watakuwa 1258 store. Na hii mtu anaweza kashtuka, store tena Kariakoo?